Katika utatuzi wa migogoro, si lazima wananchi wetu wanaokumbana na migogoro wakimbilie mahakamani, na huo ni ushauri ambao nataka niwape. Mojawapo ya majukumu tulionayo sisi kama watumishi wa umma na kama viongozi ni kuhakikisha katika kuwatumikia Watanzania wenzetu tunashiriki katika kupokea na kutatua kero na migogoro wanayokumbana nayo. Lakini tusiwe wepesi wa kushauri au kumshauri mwananchi kwanza akimbilie mahakamani, kwa sababu ipo migogoro ambayo kwa kuitathmini inaweza kutatuliwa na sisi kama viongozi wa maeneo husika. Kwa wale ambao wana maarifa ya sheria kidogo au ambao wamesoma sheria wanafahamu dhana inayoitwa alternative dispute resolution, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Ningependa sana na nitahakikisha kwamba ninawajengea uwezo kwa namna mbalimbali tuutumie mfumo huu katika kutatua migogoro ya watu wetu. Unapozungumzia alternative dispute resolution, maana yake unazungumzia mantiki na dhana ya utatuzi wa migogoro iliyopo kwenye jamii inayotuzunguka nje ya mfumo wa kimahakama, ambapo ndani yake kuna njia za usuluhishi, ndani yake kuna njia za upatanishi. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukaziendea njia hizo? Hilo ni jambo ambalo tutaendelea kujengeana uwezo. Na pamoja na mikakati ya kujengeana uwezo, pale ambapo utakuwa umekumbana na mgogoro ambao kimantiki unauona ni mgogoro unaoweza kutatulika nje ya mfumo wa kimahakama, kwa mfumo huo ninaoupendekeza kwenu, msisite kunitaarifu. Tutapeana mawazo, tutashauriana ni namna gani unaweza kutatua migogoro hiyo. Ushauri wangu ni kwamba pale inapobidi kwamba mgogoro huu tumeattempt, tumediriki kuutatua kwa njia zote, umeshindikana, ndio sasa umshauri mwananchi akimbilie mahakamani. Utatuzi wa migogoro nje ya mfumo wa kimahakama itatusaidia kupunguza gharama kwa wananchi husika waliopo kwenye migogoro hiyo, itatusaidia kupunguza taharuki na uadui baina ya wananchi hao, lakini pia inasaidia kuokoa muda. Wakati mwingine migogoro inaibuka kwa sababu wananchi hawana maarifa na ufahamu wa kutosha juu ya kile kinachowasibu.